Health is wealth, afya ni utajiri.
Habari yako mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vya kutoka hapa Doctor Online. Majina yangu kamili ni Godlove Godwin, napatikana Instagram na Facebook kwa jina hili hili la Doctor Online, napatikana Twitter kwa jina hili hili la Doctor Online. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuzifollow hizo account ili kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali kutoka hapa kwetu. Kwa upande wa hapa YouTube, subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini na ubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kila nitakapokuwa na posti video hapa katika mtandao wetu wa YouTube unakuwa wa kwanza kupata mafundisho na kupata habari kutoka hapa kwetu. Na leo nataka tuzungumzie madhara ya P2 ni yapi. P2 ni dawa ambao wanatumia akina mama au akina dada pale ambapo wamemaliza kufanya seksi, kwa maana ya kwamba ya kujikinga wasiweze kupata mimba. Kwa hiyo ni dawa saa nyingine ambayo inatumika pia endapo mama au mdada amefanya seksi lakini hataki kubeba mimba, na wakati wanafanya seksi kondomu ilipasuka. Kwa hiyo P2 inatumika kama mbadala wa kuweza kuzuia mimba isiweze kutungwa. Lakini P2 ikitumika kwa ufasaha kabisa ni dawa ambayo ni nzuri na wala haina madhara yoyote. Lakini tatizo linakuja pale ambapo P2 itatumika mara kwa mara. Unakuta wengine wanatumia P2 kama dawa mbadala ya uzazi wa mpango, kwamba kwa namna ya kuweza kujizuia mimba kila mara wanatumia P2 mara kwa mara. Kwa hiyo kuna tatizo. Na moja ya matatizo ambayo yanatokea pale ambapo utatumia P2 mara kwa mara ni pamoja na hali ya mzunguko wa hedhi kubadilika. Unaweza ukajikuta mzunguko wako wa hedhi unaanza kuchelewa kuonekana kama ilivyo kawaida, lakini pia unaweza ukajikuta mzunguko wako wa hedhi aidha unawahi mara kwa mara, au wewe ulikuwa unaingia kwenye mzunguko wa hedhi kwa mara moja, unaweza ukajikuta unaanza kuingia kwenye mzunguko wa hedhi kwa zaidi ya mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya madhara ya kutumia P2 mara kwa mara. Inashauriwa kwamba tumia P2 pale inapobidi, yani kwa bahati mbaya tu, yani kwa mara moja hata mara mbili kwa mwaka, lakini usitumie P2 mara kwa mara mara kwa mara, inaweza kukuletea shida katika mwili wako kiafya. Lakini pia inaweza kusababisha homoni zako zisiweze kubalance, yani tunasema vile vichocheo vya mwili inaweza kusababisha visiweze kubalance kwa sababu unatumia P2 mara kwa mara. Mimi nakushauri cha kufanya, tumia njia zingine, kwa mfano kama kuhesabu siku na nini, lakini usitumie P2 mara kwa mara. Kuna wadada wengine wanatumia P2 mpaka zaidi ya mara 4 kwa mwezi, kitu ambacho kinaweza kukuletea shida hapo baadaye. Unaweza kujikuta huoni mizunguko yako ya hedhi saa nyingine, au mizunguko ya hedhi inachelewa, au mizunguko ya hedhi inawahi, au unaingia kwenye hedhi kwa zaidi ya mara mbili. Lakini pia inaweza kusababisha homoni zako zisibalance, inaweza kuletea na magonjwa mengine kwa sababu tu ya kutumia P2. Tumia P2 pale inapobidi. Umefanya sex na ulitumia condom, condom imepasuka, tumia P2. Kama sio hivyo usitumie P2. Asante na Mungu akubariki. Hii ni Doctor Online. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ili kila nitakapokuwa na post video hapa unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ya afya kutoka hapa kwetu. Asante na Mungu akubariki. Bye bye. Bye.